Ondoka.
Sawa. Majuma ogopagi kitu. Lete.
Kumbe unajua eh? Hey, kazi ndio hiyo. Ah, mwanangu mienu. Mwana wangu. Mwanangu mwana kamala mwe. Wanitenda mienu. Kwanigenda. Angu dide bajangu mienu mwe. Imwana kamala mienu. Wanitenda mienu. Imwana wangu mwe. Ah.
Halima, karibu rafiki yangu.
Be.
Kama hivi nawasha moto hapa rafiki yangu, umekuja muda mzuri. Karibu.
Asante mwaya, vipi?
Niambie.
Naona umeadimika.
Ah, unajua tena mambo ya hapa na pale na mambo ya shamba. Si unajua tena.
Maki bwana. Pole kwa waliokukuta ndugu yangu.
Unajua nini Halima rafiki yangu? Kuna msemo unaosema lisemwalo lipo, kama alipo linakuja.
Ndio.
Nakumbuka sana usemi wako mmoja ulisema hivi, humwamini mtu yeyote katika hii dunia. Na mimi kama linacheza kwenye akili yangu, sitamwamini mtu yeyote rafiki yangu.
Unajua Mama Kibwana, watu wanajua mengi sana kuhusu mamako mkubwa.
Kweli Halima.
Ila wewe ulikuwa ukiambiwa hauelewi kabisa. Na ukaambiwa kuhusu Mwajuma kukamatwa uchawi, lakini haukuelewa. Kiufupi, mamako mkubwa si mtu mzuri, ila anacheza na akili yako.
Unajua nini Halima? Huyu mama mkubwa huyu nitakachomfanya hata amini katika macho yake, hata miguu yake nitaivunja.
Wewe usiende hivyo mama Kibwana, mambo hayataki haraka, achana naye.
Mke wangu, mimi na wewe sasa hivi ni kitu kimoja, na muda uliobaki ni mchache sana, na tunatakiwa tufanye kafara siku hizi hizi, na kwa sababu mimi sioni ili kafara unatakiwa kufanya wewe, mke wangu.
Nilifanya mimi? Kivipi?
Kwa sababu mimi sioni, na ili kafara inatakiwa lifanyike kwa ustadi mkubwa sana, na tunatakiwa tupate nguo ya mdogo wangu Steve ya ndani, na tukifanikiwa kafara letu litaenda vizuri sana, mke wangu.
Ina maana unahitaji nguo ya Steve ya ndani?
Ndio. Na tukipata kafara letu litafanikiwa sana.
Basi ondoa shaka. Kwa hiyo na uhakika tunanimaliza.
Safi sana. Safi sana. Safi sana mke wangu. Safi sana mke wangu.
Mume wangu Kigobora, pole sana kwa uchovu leo.
Asante mke wangu.
Unajua kwa nini nimekwambia pole? Kwa sababu leo umekula chakula changu chote umemaliza. Nimefurahi sana kwa kweli.
Na kiukweli mke wangu, leo umenipikia chakula kitamu sana.
Kweli.
Nimekula nimefurahi sana mke wangu.
Sawa mume wangu. Hivi mume wangu, kwa nini usiuchome ule mkoba?
Maana utatuletea hatari baadaye. Na kama unavyojua wachawi wa kijiji hiki hawajawahi kushindwa na jambo, na kama wamepoa basi watazidi kucharuka. Kwa nini usiuchome mume wangu?
Ni kweli unachokiongea mke wangu, ila kitu ambacho ufahamu, ule mkoba sio kitu cha kurupuka tu. Umeamka asubuhi unaamua kuchoma. Ule mkoba una masharti yake, na maono yangu yamenionyesha kwamba mpaka nipate mnyama mwenye miguu minne kuupoza ndipo ni uchome. Nikiuchoma kiwepesi wepesi, inaweza katokea tatizo kubwa sana katika hichi kijiji. Nafahamu kila kitu kilichokuleta, haina hata haja ya kuzungumza. Mlijiona dunia ya kwenu, mbinguni kwa baba yenu, bila kufahamu Mungu kibidu. Leo anakunyanyua na kesho anakushusha. Kama mliona mnahitaji msaada kwa binadamu wenzenu, kwa nini mnaua binadamu? Nyinyi mlijiona mmekamilika, kila kitu mnaweza mkakifanya kwa wakati. Sasa leo nini ambacho unachokitaka kwangu mimi?
Kigobora, hayo yote tunayafahamu, na sisi tulikuwa tunafanya kitu ambacho hatukijui. Na kuomba tu ukamsaidia Mwajuma, anakufa.
Mwajuma nikamsaidie nini? Na wakati Mwajuma ameshakufa tayari. Mimi siwezi kutoa msaada wote ule kwa mtu mchawi mgombanishi, maana mtu mchawi mgombanishi ameshalaniwa mbele ya uso wa Mwenyezi Mungu. Mbwa wakubwa nyie, siwezi kuwapa msaada wote katika maisha yangu.
Shemeji, nguo zangu ni hizi hapa chafu.
Steve, una uhakika hizi ni zote ni nguo zako ni chafu?
Eh, ni hizo nguo zangu chafu.
Una uhakika nguo chafu ndo hizi tu?
Hakuna nyingine.
Basi sawa shemeji, utanipa baadaye, ngoja nikapike kwanza. Alafu kama una zozote hata za ndani nipe tu, nitakutumia.
Nguo zangu za ndani? Basi sawa shemeji. Huyu shemeji kamaanisha nini? Kutaka nguo zangu za ndani. Huyu unahisi kuna kitu anahitaji kwangu. Ila hamna shida.
Mama, nimejaribu kuongea na Kigobora sana, lakini amekataa kata kata kutusaidia sisi. Sasa sijui hata tunafanyaje.
Mwanangu Amina, umechelewa.
Kivipi mama?
Mwajuma ameshafariki. Mwajuma wangu mie, Mwajuma wangu mie, jamani, mjukuu wangu afariki mie.
Usiogope chochote unachokiona ndani, usiogope. Wakulu, leo nimekuja tofauti kidogo. Nimekuja na mke wangu, naomba mpokeeni, kwa sababu yeye sasa hivi amekubali kuwa mwili mmoja na amekubaliana na masharti yote ambayo mlionipa mimi, na yeye amekubaliana nayo. Naomba mpokeeni wakuu, amekubali kuungana na sisi. Chochote mtakachosema na yeye yuko sawa sawa. Asanteni. Ndio wakuu, nawasikiliza nyinyi.
Pablo, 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 tumekuelewa, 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 tumekubaliana na hilo, tumekubaliana na hilo, tumekubaliana na hilo, tumekubali kumpokea, kubali kumpokea, kubali kumpokea. Ila Pablo, umebakiza siku moja, bakiza siku moja, siku moja, siku moja, siku moja, siku moja. Vinginevyo sisi mizimu tutachagua aliyekuwa sahihi kwetu. Aidha uwe wewe au mkeo.
Mke wangu, nafikiri umesikia mwenyewe sauti. Tunahitajika kutoa sadaka na imebakiwa siku moja. Sasa nikuulize, ule mpango tulioko tumeupanga umefikia wapi?
Mpango ule naufanyia kazi, ila kuna ugumu kidogo. Lakini
Lakini nini? Lakini nini? Wewe mwenyewe umesikia sauti yenye maagizo hapa, inahitajika sadaka. Hii mizimu iliyokuwa hapa, iliyokuwepo hapa inakula damu kwa siku lita 5. Au unafikiri utajiri unakuja hivi hivi tu eh? Sasa umesikia mwenyewe kwa masikio yako kwamba tusipotekeleza hii siku moja iliyobaki, unatolewa sadaka, mimi au wewe.
Sawa mume wangu, nimekuelewa.
Wakulu, nafikiri mmemsikia, amekubali masharti. Kuna vitu tunafuatilizia, tutafanikisha. Asante.
Kasisi, umeamua kuniulia mjukuu wangu? Mimi si nilikuuliza mimi. Ila kombola analonipa mjukuu wangu alitomzuru. Umenikomoa mimi mzee Kasisi eh.
Mwajuma kafa. Mwajuma hawezi kufa. Yule askari namtegemea, kimtuma tu hawezi kufa Mwajuma. Mama yangu, hata kama kafa, ondoa wasiwasi. Kuna kambaku linakuja mpya kutoka kwa Amina. Hilo kambaku la kasisi, akijifungua tu Amina, mimba ya kasisi haikopeshi, anakuja kupita, anaua mpaka bakteria.
Sasa kwa taarifa yako, huyo Amina unayemtegemea wewe kama ana mimba, amemwagika na damu miguuni kote namtoka. Na kwa dalili hizo sidhani kama utapata mtoto ile dumu unayotegemea wewe.
Haiwezekani, mimi nakataa nakwenda huko. Amina atakuwa katoa kweli, amtoe kasisi.
Muone kwanza.
Hawezi kufa. Mimi nategemea kasisi anazaliwa mtu.
Yaani huyo mzee Kasisi huyo hana kitu kabisa huyo. Badala kuongea mambo ya msiba, eti anakuja kuongea mtoto ambaye asiyemuona. Sawa. Yeseke ni yule mjukuu wangu mimi. Sawa.
Mume wangu Kigobora, kwa mimi ninavyojua wewe ni mtu mzuri sana, tena ni mtu wa kusaidia watu wenye shida mbalimbali, lakini kuna kitu mimi kinanichanganya. Kwa nini umeshindwa kumsaidia Mwajuma hali ya kuwa mamdogo wake amekuja kukuomba sana tena sana?
Wachawi ni watu wabaya sana. Mchawi ana ndimi ya tabasamu, na usipomfahamu unaweza ukaona kwamba ni mtu mwenye roho nzuri sana. Mchawi yuko tayari kumsaidia jirani yake au mtu yoyote ambaye sio ndugu yake, lakini asimsaidie ndugu yake ya kuzaliwa baba moja au mama moja. Kwa hiyo sawasawa na Amina. Amina amekuja hapa kwangu amejifanya ni mtu mzuri, lakini ubaya uko pale pale. Kwa hiyo mchawi inapofikia hatua amedondoka sehemu yoyote, hakuna sababu ya kumsaidia, kwa sababu sawasawa unasaidia simba ambaye iliyojeuliwa inakaribia kufa ili isiendelee kuumiza watu wengine.
Hapo nimekuelewa. Ni kweli kabisa mume wangu, wachawi sio watu wazuri, tena haswa kwenye familia zao. Wanajikuta wazuri, wanachekea watu, lakini ni wanafiki. Sawa na tabasamu la mamba, anakutafuna huku anakuchekea.
Wanasema tabasamu la mamba hilo.
Ehe. Yaani binadamu sisi, anacheka huku anakutafuna.
Anacheka huku anakutafuna.
Kwani ni uongo? Kweli kabisa mume wangu.
Mjomba, shangazi, mna taarifa yoyote kuhusu kifo cha Mwajuma?
Hiyo taarifa tunayo. Alikuja mamdogo wake na Mwajuma, alikuja kumuomba sana mjomba wako aende akamsaidie Mwajuma, lakini alikataa.
Yaani mmefanya vizuri sana kuwakatalia kuwapa msaada, maana kwenye kifo cha baba Kibwana walituangia usiku na mchana, yaani tulilogwa. Nakumbuka mara ya mwisho mpaka yule nani yule Sandra akashikwa na kigugumizi, hakuwa hawezi kabisa kuongea. Yaani nina furaha vibaya mno.
Ni kweli kabisa kipini unachosema, na ni lazima uwe na furaha. Mchawi hukumu yake ni kuchomwa moto. Mnafiki mbea mbele ya uso Mwenyezi Mungu ana adhabu kubwa sana. Kwa hiyo watu kama hawa si watu wa kuwachekea.
Kwa hiyo mimi siwezi kumsaidia mtu mnafiki, mchawi na mbea.
Ni kweli kabisa mume wangu unachokisema. Au unaonaje Kipini?
Ni sawa kabisa. Yaani kwa fulani nilokuwa nayo, mimi naomba niwaache. Niende nikapike zangu ugali kwa raha zangu nile uniingie kulikoni kwenda kwenye huo msiba.
Huyu shemeji kwa inavyoonekana kashaanza kunipenda. Anataka kunifulia nguo zangu za ndani, na kwa sasa hivi kaka haoni. Hapa kilichobakia huu mzigo ni kuweka tu, kwa sababu kama nikifanikiwa kuweka, basi mali zote za kaka nitaziteka, maana huyu anatambua kila kitu cha kaka kilipo. Ili itakuwa rahisi hata kuuza hii nyumba.
Maki bwana. Maki bwana.
Ah, Halima.
Be.
Karibu.
Asante, vipi?
Karibu ndani.
Mimi sikai.
Ah, bwana ukae kidogo nawe.
Amna, mimi sikai. Mimi nikajua wakati utakuwa kwenye msiba.
Kwenye msiba?
Eh.
Msiba na?
Nimepata habari mwanangu Mwajuma amefariki. Kwa hiyo nikaona bora nije nipate uhakika.
Sasa waende wakazike jamani. Eh? Waende wakazike.
Wewe.
Nimekuja nina jambo zito sana kuja kukwambia. Tuache tofauti zetu zilizopita mwanzo, tugange yajayo. Hivi ninavyokuambia mwanangu, mwanao Mwajuma amekufa.
Kwa hiyo mimi nikusaidieje? Si mwende mkazike. Ulivyokuwa unaniangamizia familia yangu, ulitegemea nini? Na si ajabu huyu mjukuu wako umemla mwenyewe na wachawi wenzio. Leo unakuja kuninafikia hapa kama ulivyoninafikia kwenye familia yangu.
Ni mtu wa aina gani wewe? Umesahau tulikotoka. Leo mpaka unaniambia mimi ni mchawi. Eti nimekula familia yako. Kwanza hujisikia aibu? Watu wengine waseme na wewe useme wakati wewe ni wa kwangu. Kumbuka tulikotoka wewe na mimi. Huyu ni mwanao tu. Kwanza unanikumbusha uchungu mimi. Na machungu mangapi ndani ya nafsi yangu. Ngoja nisikie ya wenzako, sio ya kwako wewe.
Maki bwana, Bimsham, huu sio wakati wa kuzozana tena. Huu ni wakati wa Maki bwana kumfuta machozi mama yako.
Wachawi wenzie jamani, si wapo walikuwa wanakula nyama pamoja, si wale wakashirikiane wamfute machozi walie pamoja. Leo mimi nasaidia nini? Subiri hapo hapo, nisubirini hapo hapo.
Bimsham, naomba tu uondoke. Mama Kibwana akili zake nazijua. Ondoka.
Wengi wakiwaua ndugu zao ili wapate mali zao, hawajui mbele yao itakuwaje. Baba, waone waja wako hichi wanachokifanya, hawajui watarudi kwako. Baba, waone waja wako hichi wanachokifanya, hawajui kesho yao watakuja kwako. Au Hawatizami upande wa pili, wana roho mbaya, kila kukicha wanawaza ukafiri, au ndo wabaya. Hawatizami upande wa pili, wana roho mbaya, kila kukicha wanawaza ukafiri,